Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobeba ligi ajionee kwa macho, ajionee kwa macho. Ni mbaya, ni mbaya watu wangu wa Arsenali. Tuliwaambia hii Brighton haiwezi toa kwa kikombe, hawawezi toa Arsenal Tibwakala kwa kikombe. Mumeona clearance? Mumeona clearance ya Big Gabi? Big Gabi ameclear fee. Big Gabi amesema pale wa Arsenali wote waende wasome bwana fee. Ameclear kwa line. Ameclear kwa line na Bukayo Saka Starboy. Bukayo Saka Starboy atiafungangi. Atiafungangi. Bwana ni mbaya bwana. Raundi kikombe inakuja hivi Stadium. Si Man City unapiga draw. Si Man City unapiga draw. Ati wanataka kwenda City Stadium, wanataka wawin, wawin aje? Wawin aje? Timu ni ile, kikombe ni Emirates Stadium bwana. Kwani iko nini?
Bukayo Saka apimwe. Bwana Bukayo Saka kona show off. Ati oh, Starboy wenye afungange mabao, leo amefunga bao ya kuchukua points 3. Na nataka niwaambie hivi bwana, watu wa Manchester United, Chelsea, Man City, Liverpool, Chelsea. Ama si timu gani hizo nime mention sijui. Ligi ni Arsenal bwana. Na ligi tucheka kwa mfuko. Next ni Champions League, FA Cup, Carabao. Alafu wanashinda Europa, tupatane Super Cup. Bwana hii ligi nayo hakuna competition. Ati oh, Man City competitor wetu wamedraw na Nottingham Forest. Wamepotelea kwa msitu jameni. Bana hakuna timu ya pesa sana competition na kama iko mnionyeshe. Sababu kama mnasema ati Manchester United carry ball hawawezani na Arsenal, walitupiga ndio, lakini ligi ni ya nani? After all wanabeba nini? Wamepiga Arsenal 1 3-2 pale Emirates. Wanabeba nini? Bana Brighton oleweni. Tuliwaambia mtume points na mkakataa kusikia. Sasa mmepigwa 1-0. Bwana hii timu ni mbaya.
Ama Pep kuna kitabu ya Amorim. Juzi point saba tutatoa wapi? Sasa ndo Arsenal ni na kikombe msee. Sasa ndaambia nini watu? Ndaambia hii imekaa mbaya hii. Ni kama Arsenal na baba hii kitu. Na hatuko tunataka hiyo kitu. Wacha wabebe. Lakini kuna kikombe wa bebi. Tuko finali nao. Kuna kikombe wa bebi. Hivyo. Iko sawa.
Majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada hatushuki ng'o, hatushuki ng'o. Asanteni sana bwana, watu wangu wa Arsenali, hatushuki ng'o. In fact leo kuna maadui Manchester City wamepiga draw yao, wamepiga draw yao safi. Na tuliwaambia bwana, gap inaendelea kuongezeka, gap inaendelea kuongezeka, itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. Tuliwaambia raundi kushuka maybe stage, kushuka maybe stairs na kushuka maybe watu washukwe nywele bwana. Kikombe ya EPL lazima ikuje Emirates Stadium. Maadui waamini, maadui waamini Man City wamepotea kwa misituni, wamepotea kwa misituni. Timu ni hii Arsenal bwana, na ukiona ingine nyekundu wewe jua hiyo ni punda. Ligi ni yetu, ligi ni yetu, kwani iko nini?
It's time we say congratulations Arsenal on winning the Premier League, as they are on 6-7, 67 Premier League points, while Manchester City are on 60. That Bukayo Saka goal, I don't know how the goalkeeper didn't save it. Bro, can I brighten up your day, Brighton? Because Bukayo Saka is the reason why Arsenal have just won. We really said, after Arsenal drew to Wolves, we really said the next 3 games they're going to drop points. Only for Arsenal to beat Tottenham 4-1, them to beat Chelsea 2-1, and then them to beat Brighton 1-0 away from home. Arsenal have actually won the Premier League title. I can't lie, we've said the next 3 games are going to be tough, only for them to respond with 3 wins in a row. It's time we give them praise and accept that they have won the Premier League, chat. They won the Premier League.
Naona hawa Arsenal wako na bidii. Hawa Arsenal sio wako na bidii. Wameshinda 1-0. Kama wakakuangukia tu. Bukayo Saka ameenda akaangukia. Yeye nataka kuambia hivi, hata Arsenal washinde vipi, bora kikombe wasiguse. Bora kikombe wasishike. Lakini vile wanaendelea, ai. Hawa watu wakisema EPL lakini tutaambia watu nini? Yaani Arsenal imagine sasa hivi umeamka Arsenal wamebeba Premier League. Utaambia watu nini? Hey. Hatuko tunawakazia hata jatuma. Hiyo hata jatuma juu hatuko tumekaza sisi, tulikuwa tuna expect to draw ama mwangukie mshinde. Hey. Lakini Arsenal tutaifanyia nini? Hii Arsenal tunaziifanyia nini? Hata wa lose basi. Hata wa lose basi. Ai. Hii Arsenal washaanza kutushtua. Washaanza kutushtua saa hii. Ai, hapana.
Hiyo.
Game week nayo zile teams kubwa kubwa zimeona moto, hakuna hata moja imechukua 3 points. Manchester United, Liverpool, Aston Villa, Manchester City, hakuna hata moja imechukua 3 points. Wanyonge teams ndogo zimeenda zimeangukia zikachukua 3 points, akina Chelsea, sijui Arsenal, hizo wanyonge wote. Kwani kulikuwa na ofa? Ni kama kulikuwa na ofa ya discount hii wiki.
Asante Mungu.
Na tuliwaambia.
Asante Mungu.
Na tuliwaambia.
Bwana, Arsenal imeshinda. Man City wamedraw. Ligi ni ya nani?
Ligi ni Arsenal.
Ligi ni ya nani?
Ni Arsenal.
Okay, fanya aje? EPL tumeweka kando. Hesabu yetu ni FA, Carabao na Champions League.
Bana.
Bwana, ni mbaya.
Ni mbaya.
Yaani Man City wanataka kikombe, wanadraw na Nottingham Forest. Wale wamechanganyikiwa.
Niliwaambia.
Uliwaambia.
Arsenal labda tupigwe na mvua tukicheza.
Ama nyongolo.
Ah, ni mbaya.
Ama Na hiyo nyongolo ujipeleke Mathare, Kayole, Dandora, Kariobangi, ishi Runda mzee.
Bana, Arsenal ni mbaya, ni mbaya bana.
Ishi Lavington. Ni mbaya.
Arsenal ni timu kubwa bana.
Bukayo Saka ni hivi tu. Hii Brighton hakuna kazi, ni kuchinja tu, kuchinja tu. Sisi kama Arsenal kupigwa sahi, kupigwa labda pita ni mbaya. Tushachukua 3 points. 3 points. Bao ni moja ya Starboy Bukayo Saka. Sasa tutambui, hatutaki mabao mingi, hatutaki sijui nini mingi, tunataka 3 points. 3 points tukisonga. 3 points tukisonga. Ni mbaya, ni mbaya. Starboy, Starboy. Hatuwezi win sisi wote, hatuwezi win sisi wote. Arsenal ishakanyaga mtu, Newcastle sisi kama Newcastle tushakanyaga mtu, wa Champions wamekanyaga mtu. Timu za Manchester hakuna kuwin, hakuna kuwin. Moja.
Ayayayayaya. Leo nakwambia kama ulitukazia, ilibidi si leo tukaze na meno. Bana, imebidi leo tukaze na meno, lakini bora tumewin. Anaitwa Captain Bukayo Saka. Saka anasaka mabao, anasaka Premier League. Sahii watu wa Arsenal hakuna kusalimiwa na jina high five. Hakuna salamu inaitwa sahi high five, ni high seven, high seven, high seven. 7 points clear. Na wale mandugu wa Manchester, walikuwa wanategemea kuuzo Man City, ile timu ya PS ishike ligi. Hii ligi washiki bana. Sahi Man City kushika ligi, labda washike ligi yao wajitengenezee. Sahi Arsenal kupigwa, tupigwe picture, tupigwe munju. Hii ligi sahi timu zote nyuma ya Arsenal munaonea ligi view sasa. View sasa, view sasa poa. Damn it man. Hey.
Bwana, hizi timu zinataka Gabriel Magalhaes zikome. Hizi timu zinataka Gabriel Magalhaes bwana zikome bwana. Gabriel Magalhaes jana aliweka outstanding performance, world class performance against Brighton. Ali make sure timu yake imetoka na clean sheet jameni. Lakini sasa nimeona matimu zinataka Gabriel Magalhaes jameni. Ati Manchester United, ati Man City, Chelsea, Bayern Munich, Real Madrid, PSG are all fighting for the signature of Gabriel Magalhaes. Hapana bwana. Bwana, acheni kuconfuse Gabriel Magalhaes. Ako na intention ya kubeba vikombe nne hii mwaka. Anataka kubeba EPL, Champions League, FA Cup, Carabao Cup. Mwache kumtoa timing jameni. Hiyo tunajua ni mind game. Bana, kama nyinyi hamna defender mzuri, endeni mtrain wenyu. Si mko na kina nani, kina Maguire, si mtrain Maguire. Train kina Ruben Dias, train kina sijui ni nani hao. Lakini wachaneni na Gabriel Magalhaes. He is the best defender. Wacheni atulie bebe vikombe zake. Mwache kumpea pressure hapa jameni. Huyu jamaa nani akona al defend against Brighton jana? Last man standing mpaka anatoa ball kwa clearance kwa line. Aya, pale kwa nimehesabu ilikuwa 1-1. Na hii Gabriel Magalhaes tutakupenda kama watu wa Arsenal. Usijaribu kutoka Arsenal.
10 weeks from today, somebody somewhere will lift the Premier League trophy, and it just might be Arsenal. 10 weeks from today, there will be three teams in tears.
Tuliwaambia top of the table, hatutoki sahi ngo, hatutoki top of the table. Niliwaambia Arsenal ni mbaya, nikawaambia hii movie ya Arsenal mtawatch, whether mpende msipende. Sasa mmeona Brighton walikuja na kiherehere, ni kama walipewa ile kitabu ya Carrick Ball, wakadhani watafika Arsenal. Hope mmeona results kila mtu. Arsenal maybe tupigwe na mvua tukicheza pale Emirates, lakini timu hizi ndogo ndogo haiwezi kutupiga bana, ni mbaya. Top of the table hatutoki saa hii. Mzoea Arsenal ndio champions wenyu, kila kikombe, ikuwe PL, ikuwe Carabao, ikuwe FA, ikuwe Champions League. Ni mbaya bana, Arsenal ni fire.
We are happy. As far as we know, we are happy. As far as you are concerned, we are happy. This is a true face of happiness. And nothing can stop us from being happy. Uh-uh.
One.
Bukayo amesema na nini, mnasema nini? Wengine wanasema watu wa Chelsea, Mama Esther, tuko juu, tuko juu, tuko juu tu sana wadau, na bado tuko na 45 minutes. Na timu gani? Timu ya Arsenal. Timu moja, timu kubwa, timu ya Arsenal siku zote top shooter.
Mganga anamgeukia,
Kumbe leo ni vitu mbili leo zinapigwa.
Wanamgeukia, wanamgeukia,
Alafu Manchester inafanya nini?
Wanamgeukia, wanamgeukia,
Nani?
Wanamgeukia.
Leo ni kama ile kitabu ya kale kimeraruka, sio?
Lakini kusema kweli timu za London ni deadly. Timu za toka London ni mbaya bwana. Angalia jana Arsenal ilipiga Brighton kuua. Angalia timu inaitwa pale Chelsea ilipiga Aston Villa kuua. Na shangaa timu za Manchester kazi yao ni nini pale EPL? Yaani Manchester United wanapigwa na watu 10 Newcastle, walimalizwa, waliattack na wakauliwa. Alafu kuna timu inataka kubeba ligi ya Manchester City, ligi ya Arsenal. Bana mwache jokes jameni. Yaani Nottingham Forest ni timu ya kudraw nayo. At this time of the season where you want to win the trophy, then you are drawing against Nottingham Forest. Alafu mimi anapiga Newcastle na na Champions League. Bana wacheni jokes jameni. Wacheni jokes. Bana sasa tunaomba friendly za timu za London, combined first 11 ya Arsenal na Chelsea. Alafu pia wale wengine washenzi wa Manchester wa combine first 11 yao ya Manchester United na Manchester City. Tupatane kwa uwanja. We want to prove ni timu gani pale, ni city gani pale kusema pale England, ni London ama Manchester. Mimi najua hivi timu za London zitapiga za Manchester. Hiyo na si ati oh ama nini nini. Bana ni wanyonge hao watu bana. Wachaneni na timu za London zishine. Bana Arsenal na Chelsea ndio kusema bwana.
Tumefurahia sana, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Nottingham Forest, thank you so much. Man City hakuna team. Hiyo ni timu ndogo hakuna. Wanapanda juu wakienda wapi sasa? Wanapanda wakienda wapi? Hapo juu ni petu, hapo juu ni kwa Arsenal na hatushuki, tusha win game yetu, tushaongeza points zetu. Man City wameshuka draw yao. Nottingham Forest, thank you so much. Thank you, ni mbaya.
Last but not least, I want to thank the Arsenal for beating La Brighton and the Nottingham La Forest for holding Manchester City. Eh? Makofi. Come on. Come on, you Arsenal. Come on. Let's go. 7 points. Let's go.
Sawa, Arsenal walishinda game yao, lakini hiyo ball mliona ni kama ni ball fit kweli. There was some haram football happening. Sijui nini ilikuwa ina happen huko kwa kona, masaa zinakimbia. Hiyo mnatoa momentum.
Arsenal ye, Arsenal yo, Arsenal ye, Arsenal yo. Matimu zingine mwonekano mnasema watu wa Mama Esther, Wanduthi, Chelsea, hebu rudieni, rudieni chenye mlikuwa mnasema. Endeni mumeze Brufen na mulale. Juu bado timu ni moja, Timu ni kubwa na timu ni Arsenali. Ndovu ni kuu, tuko juu ya meza na hatushuki, itabidi muzoee top shota siku zote, walai.
Absolutely amazing. Look at that goal line clearance by Gabriel to save Arsenal against Brighton in the last minute. Look at that. That is a world-class clearance by Gabriel. These are the games and the defending that makes you win the Premier League. Result after result after result. Arsenal are grinding and they are winning the games. Phenomenal skill by Gabriel. If Arsenal lost the game, the Premier League is over. But they've got rescuers like Gabriel, one of the best defenders in the Premier League by a mile. Look at the athleticism. Look at the jump. Look at the precision to make sure the ball does not go into the net. Gabriel for Arsenal has been phenomenal. That is probably the best clearance at this time of the year I have ever seen. Absolutely amazing. Arsenal and Gabriel, they will win the Premier League.
Ha. Huh? Yes. Aha. Points ni ngapi? Eh? They will not talk about Arsenal getting 3 points, but they'll say ati Arsenal got a lucky win. One goal. They will forget that Manchester City drew with a team that is facing relegation. Take that in. Eh? Set Piece United, they will not believe it. 3 points. Tatu Ndakas.
Tushakanyaga mtu sisi.
7 points ahead Manchester City.
Sahi ni mbaya. Sisi tukishikwa. Sahi tukishika timu yote, tunakanyaga, tunachukua points, tukisonga. Tuko point 7 sahi. Man City imekanyagwa. Arsenal imekanyaga mtu. Man City imekanyagwa. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Huoni Arsenal ikidrop any point forward?
Kutoka hapa saa hii mpaka mwisho. Hata nataka kusema hivi, hiyo kikombe watupatie saa hii tujiekee. Hatuwezi goja tena.
Wana waste time.
Wana waste time. Hata hiyo Carabao, Man City wasikuje. Wasikuje hiyo final. Watumane kikombe tuletewe. Ni mbaya saa hii.
Ni mbaya saa hii.
Ni mbaya. Wewe.
Arsenal oye! Leo maadui wanyeshewe, leo maadui wanyeshewe. Anyways, ni 7 points clear. Sema 7 points clear. Kuanzia leo salamu si za high five kwa mtu wa Arsenal. Salamu si za high five kwa mtu wa Arsenal. Ni high 7, high 7, high 7 points clear. Ati yo Arsenal utabeba ligi, unapeana ligi. Sisi ndio tunajipea ligi sisi wenyewe. Tunashinda game zetu, tunapiga clean sheet zetu, tunafunga kona zetu, tuna defend vitu zetu manze.
Sahii hakuna watu wako na furaha kushinda mafans wa Arsenal. Sisi furaha itatuua. Tangu jana ni furaha furaha. Furaha double double. Yaani mimi niko hapo jana na watch Arsenal ikitandika Brighton. Tukachukua 3 points zetu. Hata sijamaliza kufurahia win yetu. Na hao Man City washanipea furaha. Washashikwa draw na Nottingham Forest. Hata sijamaliza na furaha ya Man City. Na hao karaoke. Karaoke ball. Hao watu wa Carrick. Sahii nasikia ni karaoke. Ndio hao washanipea furaha. Ai Mungu ni wache sasa tu. Wache sasa. Utatuua na baraka. Utatuua na baraka. Yaani ni furaha.
Na tuliambia hii Brighton.
Hawakusikia.
Arsenal kupigwa, Labda tupigwe na mvua tukicheza bana.
Labda ngeta.
Ama wewe unaona aje?
Ama labda unipige kiss. Peke yake.
Peke yake bana. Hii trophy tuliwaambia inakuja Emirates.
Si ni Emirates Stadium.
Hawasikii.
EPL haendi Etihad. Haendi Anfield. Haendi Old Trafford. Haendi Stamford. Emirates Stadium.
Emirates bana.
Champions League. Haendi Camp Nou. Haendi Santiago. Haendi Allianz Arena. Haendi Parc des Princes. Emirates Stadium.
Emirates bana.
Bana vikombe zote nne ni pale Emirates Stadium.
Emirates.
Man City wametoka aje?
Draw.
Hoja win?
2-2 bana na Nottingham.
Haaland hakuwa.
Alikuwa.
Acha Haaland akuwe.
Semenyo alikuwa.
Aha, alikuwa.
Doku.
Alikuwa.
Rayan Cherki.
Alikuwa.
Donnarumma.
Alikuwa.
Kwani Arsenal kwa nani?
Bado anatoka
Wewe, acha nikwambie Arsenal tumekuwa na Saka.
Akwa.
Saka amekuwa.
Nimesikia Saka alikuwa injury, alikuwa lose.
Aha.
Nani anacheza leo?
Wakasema Gyökeres hakuna kitu anacheza. Mbona amecheza ama hajacheza?
Saka ako.
Ako.
Sasa Arsenal si lazima Gyökeres afunge bao.
Aha.
Saliba anaweza funga bao.
Eze alikuwa.
Imagine.
Hata mpaka David Raya anaweza funga bao.
Defenders wa Arsenal.
Eze alikuwa.
Alikuwa wapi?
Defenders wa Arsenal ndio wanafunga. Mliona last game hamkuona?
Waliona.
Tumeona.
Alafu hatuwezi tegemea strikers kama Arsenal.
Timu hii.
London is red. London is red.
Half time Arsenal 1 Brighton 0. Tushaweka bao yetu. Saka ashaweka bao yake mapema mapema, but sisi kama Arsenal lazima tuongezee bao zingine. Tukitoka second half, tutoka tunaweka bao kama tatu hivi. Hii Brighton haiwezi tusumbua. Sasa ni vizuri kama mtu anafocus na game yenyewe, mtu ashughulike na game yake. Ukishughulika na huku, timu yako inafungwa huku. Mtu aache game yake mpaka mwisho. Tutajua mnyonge ni nani. Tutajua wanyonge ni wagani.
A guy was saying to me we could go to the Etihad and draw. I was going, what if we went to the Etihad and won? It weren't. Listen, it's not a vintage performance, but it's an important performance today to come away to Brighton. We drew here last year, and to get the win and to find out that, you know what I mean, the Sharks. The Sharks drew tonight.
No, No.
Yeah, yo, listen. And what that means now, Cecil, right, is that they've got no room now for any more errors. You know what I mean? We're 7 points clear. Yes, they've still got that game in hand. But a guy was saying to me we could go to the Etihad and draw. I was going, what if we went to the Etihad and won? You know what I mean?
You're believing.
Right? Honestly, like, and they've got like some more difficult games. I mean, they've got to go away to Chelsea and that. Now, today's monumental in this title race, and that was a big win today because it's one of them type of wins where it's not a spectacular win. It wasn't great play by Arsenal. It was a scrappy-ish goal, but it's an important win. And as I said, sometimes we don't shine enough light on the defence and the defensive players. And today they stood up to a man. They were brilliant. Rice in midfield. They all worked their socks off.
Hata ukaze vipi, sisi bado tunang'aa. Hata utupe chuki, sisi bado tunang'aa. Arsenali kiboko yao, tunang'aa. Arsenali kiboko yao, Arsenali kiboko yao, na sisi bado tunapaa, tunang'aa. Hata ukaze vipi, sisi bado tunang'aa. Hata utupe chuki, sisi bado tunang'aa. Arsenali kiboko yao, tunang'aa. Arsenali kiboko yao, Arsenali kiboko yao, na sisi bado tunapaa, tunang'aa. Hiyo hiyo mtaitambua, mtatuchukia, lakini tunang'aa, tunapaa, tunasumbua, lazima tufike kilele. Ai, kazeni.
Better than the rest. Better than the rest.